A long-term problem.
Vijana 1300 kutoka kaunti 47 wanatarajiwa kunufaika na mpango wa elimu ya kiufundi ya TVET utakaofadhiliwa na wakfu wa MPesa na chuo kikuu cha Embu. Ufadhili wa masomo yao ikiwemo ruzuku ya kila mwezi kwa matumizi yao unahusisha mpango wa elimu maalum. Vijana hao watapokezwa vyeti vya diploma katika mafunzo mbalimbali ya kiufundi ikiwemo useremala, ujenzi wa nyumba, mafunzo ya kielektroniki, uhandisi wa magari miongoni mwa mingine. Kulingana na usimamizi wa wakfu huo, awamu ya kwanza ya ushirikiano wao na chuo hicho kikuu cha Embu utawafaidi vijana 400 kutoka kaunti 10 za kwanza.
We are a strong believer in education and empowering the youth and the community. And from that point of view, in terms of our SDG goals, we feel that youth empowerment is critical in transforming the communities in which we operate in. The courses we are supporting are in ICT, electrical engineering, plumbing, hospitality, and it cuts across a broad range of what we can be able to do to actually capture some of the youth who today may have been cut out and giving them a stepping stone into be able to then create employment for themselves, but also build the staging place to be able to go and add on more facilities on that bit.
The learning itself will be, as I've said, will be learner-centered. There will be no competition, and everybody will be able to take their time to be able to complete the program. And when they do that, as they go into the market, they will also be assisted with work tools to be able to go and start their work out there.
Na viongozi wa muungano wa UASU nchini ya katibu wake mkuu Constantine Wesonga.